Zetu sisi ni tuna wachezaji wazuri, ndio njia kubwa. Kwa sababu ukiangalia ile hakuna magumasho, kwa sababu ukiangalia ile safu ya mbele jinsi ilivyochafuka. Yaani Yanga katika hii Afrika hakuna timu bora kama Yanga. Kwa sababu unapigiwa pasi ndani ya boksi, yani ndani kwako pale. Unaweza kusababisha penalty au kafungwa goli la tobo. Kwa sababu unapofungwa goli la tobo sasa umefungwa goli 5. Goli la tobo sasa umefungwa goli ngapi? Goli 5. Sasa ina maana hata zile goli mbili walizo goli moja waliofungwa sana goli 5 na zingine refa alizikataa nyingi tu zingefika zaidi ya 7, lakini refa ana balance mchezo tu watupeleke kwenye matuta, lakini kwa sababu sisi uwezo wetu ulikuwa mkubwa, hatujataka kwenda hata huko kwenye matuta, tukawapeleka tukafunga zile goli, unaona bwana, zingine zikakataliwa. Sasa wasisingizie watu kama kina Chama waliuza mechi pale, hakuna kuuza mechi, ile timu dhaifu. Unajua Simba sasa hivi kama Mtibwa tu hii iliyoshuka daraja, hata wao wanaweza kushuka muda ukifika, ligi ikiisha, labda wasajili upya, lakini pale hakuna timu wala wamepigwa. Angalia sasa, bosi wao siku ya Simba Day alikuja, unaona anasherehekea kule juu, anashangilia, lakini mechi kweli hajatokea. Lakini GSM mechi kweli alikuja, lakini yeye mechi kweli hajatokea, kakimbia. Ina maana alishajua pale hakuna timu, na sasa hivi hutamuona tena pale bosi wao anakuja pale kuiangalia Simba, sababu ameshajua pale hakuna timu, atashindwa kitu cha kushangilia. Na maana sasa hivi utasikia bosi katoka amesafiri, bosi katoka amesafiri, kwa sababu ameshajua pale hakuna timu. Alafu ligi kiisha, Mohamed Ally atawajenga tena mashabiki wa Simba, atawaambia bosi karudi, sijui anaendaga wapi. Na sasa hivi utasikia bosi katoka, utasikia malalamiko tu, oh, Mangungu atembee na timu. Mangungu hawezi kutembea na timu mbovu kama ile, atapata lawama tu.
Sasa Konde Boy, hapo wewe unaona Simba kweli wao wanasajili kwa maana ya kutaka kwamba wafeli au wanasajili kwa maana ya kutaka kwamba wao wawe juu zaidi?
Ile timu ya wafanyabiashara, mara nyingi wafanyabiashara anataka ganji. Sasa unaposajili unaweza tu kuambia mashabiki hii timu ya bilioni 7 ili wao waamini, lakini sio kweli. Ina maana wale wanasajili target yao, wakishaingia kwenye makundi, wakishapata zile bilioni ngapi, wao wanakaa pembeni. Na hela za milangoni zile wanagawana gawana, lakini hawajatengeneza timu ya ushindani ya kufika finali kombe la Kafu, hawajatengeneza timu ya ushindani ya kuchukua kombe la ligi kuu. Ile ni timu wametengeneza kama wanavyotengeneza KMC, waishie nafasi ya 6, waishie nafasi ya 5. Hawapo kwa ajili ya kuchukua ligi ya Tanzania, hawapo kwa ajili ya kuchukua ligi klabu bingwa. Ile ni timu ambayo imeshatengenezwa mfumo waishie nafasi ya 3 kila mwaka ili wakacheze shirikisho wapate hela ya kula.
Lakini wewe kwa mtazamo wako na yaani kwa macho ya kawaida kutazama GSM kusajili vile vilabu 7, hii kweli haiwezi kutengeneza matokeo kwamba wale wanapokuja kukutana nyie Yanga wakaona hao ndio mabosi wetu, inakuwaje tukubali tuwafunge? Uone kama anaweza akalegeza kamba hapo.
Yule sio bosi ila nakudhamini. Yaani maana kudhamini ukisha, yani akwambia bwana mimi nataka unitangazie biashara yangu. Unaona? Wewe kazi yako kutangaza biashara, kazi yako wewe sio kufungwa. Ina maana timu zote ambazo yeye kazidhamini wakikutana na Yanga zitakomaa. Mbona Coast anakomaa akicheza na Yanga? Unaona bwana? Coast mwenyewe anadhaminiwa na GSM, lakini wakicheza na Yanga Coast wanakomaa. Ila wale wanafungwa kutegemeana na uwezo wa timu ni mdogo. Sio kama yeye anaweza kusema wewe nakudhamini, sasa inabidi nikufunge. Hicho kitu hakipo. Unaona bwana, hicho kitu hakipo, na mimi nawashauri tu watu wa Simba hizo zana waziondoe. Hiyo kitu hakuna, kwa sababu maana ya usajili wao wanasajili, hasajili GSM, na pale kama zile timu za mizaminiwa yeye hana cheo chochote pale. Kuna viongozi wa zile timu ndo wameingia mikataba ya udhamini. Sasa swala la kufungwa, sababu hata huyo mwenyewe Simba amechangia pointi 6, na yeye je, ameuza mechi? Na safari hii tena kwenye ngao ya jamii amefungwa, je, anadhaminiwa na GSM? Waache akili potofu, waambie. Unajua kiongozi wako unapomwambia ukweli na yeye anajirekebisha, lakini wao wana zile akili za kimaskini kujikomba komba ili onekane wao wapate kitu chochote, kumbe ile haipo. Wameambia ukweli bwana, hii timu isajiliwe timu mzuri. Unaona bwana. Sasa ile unaposema sasa wale unaposema GSM anawadhamini hawa ili awafunge. Sasa je, kama GSM wasipodhamini wale watapata nguvu ya kucheza mpira? Kwa sababu timu itakuwa maskini. Sasa ule udhamini ni mzuri. Hata Mo kama na uwezo na yeye azidhamini timu nyingine. Azidhamini timu nyingine ambazo zimebaki, na yeye kama Mdhamini na timu zingine zipate nguvu, ziwe na uchumi mzuri. Hizo kitu ambacho mimi nakiona, lakini usilete zana potofu kusema wale watauza mechi sijui watafanyaje. Hicho kitu hakipo na hakuna mtu yoyote wa kuuza mechi. Mechi iliyouzwa inajulikana. Sababu Simba mwenyewe akapigwa 5, kwaje aliuza? Amechangia ubingwa huu na mwaka huu atachangia tena kwaje? Sababu Simba atachangia pointi, Yanga achukue ubingwa kwa sababu timu ni dhaifu. Hakuna mtu anauza mechi, utauzaje mechi? Huo ndio ukweli, wajirekebishe hivyo. GSM yeye anasaidia mpira wa Tanzania ili mpira wa Tanzania uwe na nguvu kama hivi ulivyo sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi Yanga sasa hivi ni timu ambayo inaongelewa zaidi duniani kwa sababu ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi bora Afrika. Ni ligi bora Afrika.
Naam, sasa turudi upande wa klabu bingwa Afrika. Bwana, nyie tayari mmechukua milioni 20 za mama, tayari mmeshazichukua, na pengine tarajie zingine kwenye marudiano ama wale jamaa wamesema tutapindua meza, wanaona kweli wakipindua ile meza wakarudisha zile goli zenu.
Wale hawawezi kupindua meza, ila tena tunachukua tena milioni 20. Tukijumlisha na zile zinakuwa ngapi? 40. Alafu tunawasubiri kati ya Sports Villa ya Uganda au wale jamaa wa Ethiopia. Na wale nao tunachukua milioni ngapi? Milioni 40. Tukijumlisha pale na kwa shilingi ngapi? Milioni 80. Na ndio hiyo sawa sawa na usajili wa Simba. Na maana tukicheza mechi zetu mbili kwa mara 4 tunachukua milioni 80. Ina maana huo ndio usajili waliofanya Simba mwaka huu, ndio tunachukua sisi.
Bwana, kwanza CAF ameichagua mechi ya Jumamosi kwamba iwe ndo mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo. Nyie kama wana Yanga mmelipokeaje hilo?
Sisi tumelipokea kwa furaha sana kwa sababu wenyewe CAF wameshaamini kuwa Yanga ni timu bora. Kwa sababu timu mbovu hawawezi kuchaguliwa kwa mfumo huo. Ina maana sisi tunashukuru kuwa tumechaguliwa kama ndo kama nini ulivyosema?
Ufunguzi wa hiyo michuano.
Ufunguzi wa michuano. Wamefanya jambo zuri kwa sababu sisi sasa hivi ndo wenye mvuto katika ukanda wa bara la Afrika. Hamna timu yenye mvuto sasa hivi kama Yanga Afrika. Hiyo inafahamika dunia mzima. Hapa Tanzania Yanga ikicheza utafikiri kama kuna sherehe yoyote ile, sherehe ya kitaifa au sikukuu ya Eid, watu wanafurahi, wanaenda mabichi nini, unaona bwana. Ni sikukuu ambayo inaenda vizuri. Ina maana CAF wamefanya vizuri hili swala na sisi tunawapongeza na sisi tutazidi kufanya vizuri.
Bwana, jana semaji la Yanga anasema kwamba sisi safari hii tunataka tujalizie katika zile milioni 20 yani magoli utakayoshinda yaweze kutimiza milioni 50. Ina maana kuna goli zaidi ya 6 hapo zitapigwa. Bwana, itawezekana hilo jambo wakati tayari Vita wamekwisha kuwasoma nyie namna mnavyocheza?
Yanga haisomeki. Kwanza juzi tulichezesha kikosi B, hata Nkane alicheza. Yanga haisomeki, haina mchezaji mmoja. Hata juzi tulichezesha Nkane. Ina maana kupata milioni 50 inawezekana kwa mechi moja. Inawezekana Yanga atavuna milioni 50. Na inawezekana hiyo mechi tena inayokuja akavuna tena milioni 50 kama milioni 100. Hiyo kitu inawezekana. Yaani 100% inawezekana Yanga atavuna milioni 100 kwa mechi moja. Yaani inabidi sasa hivi waziri anaitwa nani, Msigwa, aje na begi limejaa la hela.
Msigwa.
Zile hela zote tumeandaliwa sisi. Simba kule hawezi kutoboa.
Bwana we.
Simba hawezi kutoboa mwaka huu hata milioni 2 hapati. Kwa sababu Simba ninavyoiona kwa timu ile kwa ligi ya shirikisho bado ile labda ndani huko anacheza na Tabora kama alivyocheza naye papatu papatu apata goli 3, lakini ile timu ambayo itakuja ile timu ya Libya, ile timu mzuri, Simba anaweza kupigwa nje ndani ile pale, hawezi kupata matokeo yoyote kwa jinsi ninavyoiona ile Simba. Simba juzi nimeangalia wanapiga pasi fupi fupi, lakini pasi ambazo hazina malengo. Sababu unapopiga pasi unaenda mbele, unasimama kwenye box, unamchanganya na mpinzani, unamfunga goli. Wao Simba hiyo hawana. Simba wao wanataka waige Yanga. Sasa hivi muda sio wa kuiga Yanga, inabidi watengeneze timu iwe mzuri. Ndio kitu ambacho mimi Simba na washauri.
Sasa ile mechi kuipeleka pale uwanja wa Taifa nini? Maana yake mmewapeleka machinjioni au nini? Maana yake kauli ya kama anasema tunataka tutume salamu kwa kina nani?
Sisi tunatuma salamu Afrika mzima watambue kuwa kuna timu huko inakuja kuchukua kombe. Na ule uwanja wa Mkapa ndio uwanja wa machinjioni, kwa sababu ule uwanja wa Balesa ni mdogo. Sasa ule uwanja sasa hiyo siku ikifika ndo wale wachezaji wetu watatanua uwanja. Ndio maana hata Boka hajacheza kwa sababu ule uwanja wa Balesa angepitiliza na kimbia. Sasa Boka tumemtunza kwa ajili ya kuja kumaliza mechi kwa Mkapa. Tunawafunga goli nyingi tu. Wewe utakuja kuniambia kipindi cha kwanza anaweza kupigwa hata goli 6 na kipindi cha pili tunapiga tena 6 za kwa 12. Tutachukua zaidi ya milioni 100 kweli.
Mimi naamini hilo.
Bwana Sasa kwa simtatia hasara serikali.
Tunachukua.
Serikali simtatia hasara.
Serikali haina hasara kwa sababu wao wanakusanya kodi nchi mzima na wao wamejipanga, hawezi kupata hasara. Wamejipanga goli milioni 5 kwa raundi hii ya kwanza. Wamejipanga, wapo vizuri, hawezi kupata hasara. Sisi tutachukua zile pesa, zitakuwa hela nyingi tu. Na sisi tunaishukuru serikali kwa kitu ambacho wamekifanya kutoa morali katika nchi yetu katika upande wa mpira. Unapotoa milioni 5 timu inakuwa na morali, kama vile unavyoona mtu anapigwa 4 na wamwi tena atakuja kupigwa 6, atakuja kupigwa 10. Si hela tunachukua tunazihifadhi, tukishamaliza tu round tunanunua ng'ombe, wananchi wanaenda kula supu kama kawaida. Na Simba wao tunawashauri wao hivyo mabaharia wanazamia wanakuja kula supu, watu wakatazi. Sababu Simba ni mabaharia kuzamia supu ya Yanga na kuja kula. Wale ni mabaharia wanazamia kuja kula supu kule mitaa ya Jangwani.
Bwana, ushindi wa mabingwa wenzenu umeuona Azam namna walivyoshinda?
Azamu nimewaona ni timu mzuri, haina tatizo, ila ni mambo tu ya mpira, na nawashauri Azamu wakienda kule wasidefense, waende wakashambulia wapate goli la kwanza ili wawe katika mission mzuri. Azamu ni timu mzuri, haina tatizo. Hata ukienda Rwanda watashinda. Mimi naikubali Azamu, ni timu mzuri kwa sababu wamesajili wachezaji wazuri.
Walikuwa nyumbani lakini hapo kumbuka.
Hata mpira hauna nyumbani, kwani Yanga sana shinda nje ya nchi? Yale mambo kusema kwa Mkapa atoki mtu ule ni ujinga tu wa kifikra. Kwa sababu Yanga anafanya umafia nje ya nchi. Ameenda Nigeria amempiga mtu goli 2 akarudi. Ameenda South Africa akampiga Galaxy wale nani wale tukawafunga goli 2 tukarudi. Sasa kufungwa nyumbani au kupata goli 1 nyumbani hilo sio tatizo. Huo ndio mpira jinsi unavyokuwa. Yaani, na ukitaka kufanikiwa katika michezo ya kimataifa usitegemee eti kwa Mkapa atoki mtu. Yaani wewe inabidi ushinde nje ndani ili ufike finali. Ndio maana Yanga alifika finali kombe la CAF kwa sababu alikuwa anashinda nje ndani, nje ndani. Sasa ukibaki hivyo unasema kwa Mkapa atoki mtu. Sasa kwa Mkapa wewe kweli mtu atoki, utamfunga je? Ukienda nje si unafungwa unatolewa? Sasa sera za Yanga ni kupiga nje ndani, ndio maana tunafika finali. Na hata hii hapa tunapiga nje ndani. Burundi tumepiga.